Yes, what's up everybody? Mambo vipi? Uko fresh, uko poa? Karibu sana kwenye VOTENT. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusukuma kwa uzuri kabisa masuala mazima ya kientertainment, na leo nitoe tu nafasi kwa ajili ya kuweza kukaribisha tena kwa mara nyingine, kwa sababu leo tunavyo vingi ambavyo tutakwenda kuhusika navyo hapa. Big time to my man behind the camera, Comic Cliff. Peace with my man Ben the MC, niko hapa na leo tupo na Derry Ryan, moja kati ya talanta ma talent kubwa ambayo sasa hivi inatoka hapa nyumbani Rock City Mwanza, na amefanikiwa kuweza kuachia brand new joint yake, track ambayo inaitwa Upendo. Derry, how are you feeling?
Yeah, I'm good.
Uko fresh?
Yeah, niko fresh kabisa.
Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kuweza kufika ndani ya VOT?
Yeah, of course najisikia vizuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru nyinyi kwa kunipokea hapa VOT.
Yes, of course, kwa mara ya kwanza umefanikiwa kuweza kuachia track yako ya Upendo. So far production imeweza kusimamiwa na VM, right?
Yeah, of course hiyo production imesimamiwa na VM. Yeah, na ni kwa mara ya kwanza naachia project, kwa hiyo ndo my first project kuiachia.
Binafsi hii ni project yako ya kwanza, ilikuwaje mpaka mkalinka pamoja na VM? Kwa sababu we all know kwamba VM ni moja kati ya producer bora sana kutoka hapa nyumbani Tanzania. Amefanya hit nyingi, kafanya na Bella 9, kafanya na Baraka pia, hii brand yake, I mean ngoma yake mpya hii. Lakini ngoma baada ya Baraka, ngoma ambayo imetoka kwenye mikono yake ni ngoma yako hii ya Upendo. Binafsi ilikuwaje mkafahamiana na mpaka mkaweza kufanya kazi hii ya Upendo?
Yeah, kiukubwa kabisa kabla sijafika kwa VM, kuna brother anaitwa Imanoti, nilikutana naye ama niliweza kupatana naye. Mimi nilikuwa nafanya hizi harakati zangu za muziki kitaa, unaona bana. Sasa ikatokea hiyo siku bro alikuwa amepaki ndinga yake pembeni. Katika harakati zangu mimi za kuimba imba pale mtaani akawa ameniona akaniita akaniambia, dogo, nimesikia sound yako, nimeona kuna kitu hapo unacho. Vipi, umeshawahi kurekodi? Nikamwambia hapana, sijawahi kurekodi. Akaniambia kwa sababu gani unaacha kurekodi? Nikamwambia bro, bado sijawa vizuri kwenye keshi, alafu pia mazingira yangu yani na studio sifahamiani nazo sana. Akaniambia sasa usihofu, chukua namba yangu tutawasiliana. Ya baada ya muda nikawa nimemcheki, ilikuwa kama baada ya siku mbili nikamcheki, nikamwambia bro, unaongea na Diri? Ah, Diri ya niambie mdogo wangu. Ah, uliniambia nitakutafuta kaka, nimekutafuta. Akaniambia sasa mdogo wangu nakupeleka studio. Ndio ikawa pale nimefanya maelekezo, tukakutana na bro, akanichukua akanipeleka kwa VM moja kwa moja. Kwa aliye link na VM ni my brother Imanoti.
Shout out to Imanoti, moja kati ya wasanii pia ambaye anafanya vizuri, na of course licha kukuwa msanii lakini pia na support talanta mbalimbali bwana, au vipi? Big time kwako my brother. Of course mlivyokutana na VM kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni producer mkubwa na wewe ndio kwa mara ya kwanza unaingia studio kuweza kufanya kazi, atmosphere yake ilikuwaje kwa namna ambavyo mlivyokutana?
Ambacho namshukuru kabisa VM ni mtu mwenye vibe sana na ni mtu mwenye roho ya kupokea mtu. Kwa hiyo hakuniwekea ile kunikunjia au ile kunichukulia poa, alinipokea tu kama mdogo wake. Na kikubwa zaidi kwa kuwa nilikuwa nimeenda na Imanoti, pia ni mtu mkubwa nafahamiana naye sana. Kwa hiyo kidogo nilipata wafadhali, lakini mimi moyoni nilikuwa na hofu kwa sababu VM ni producer mkubwa afu ndo my first time na meet naye. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa na hofu, lakini kikubwa tu nilisema ngoja nionyeshe talent yangu nilionayo ili niweze kukubaliwa kurekodi naye. Unaona bwana.
Yes, of course mmekutana na mkazungumza, ilikuwaje na mkafikia hatua ya kuweza kufanya maandalizi ya Upendo? Situation ilikuwaje mpaka ngoma ya Upendo ikapatikana ambayo sasa hivi inafanya vizuri?
Ya situation inaanza pale nimekutana naye, nimepelekwa na Imanoti, akaniambia huyu ni msanii wangu, nimemleta kwako, nataka rekodi na wewe track hapa. Akasema hapo wadogo umeshajipanga? Nikasema ndio nimeshajipanga. Una nyimbo? Kwa timu ile sikuweza kusema, nikamwambia hapana bro, nyimbo nazo lakini bado sija suggest nifanye track gani kwa sasa. Akaniambia ah, okay, karibu studio ni hapa, utakuja. Nikasema okay poa. Sikuweza kuongea naye habari za gharama na nini, maki hizo zingine niambia bro Imanoti atasimamia, unaona bana. Kwa mimi baada ya kuwa nimerudi maskani ndo nikawa naumiza kichwa na chambua chambua kwenye baadhi ya idea ambazo nishatengeneza. Ndio nika switch Upendo, nikasema ngoja nikaandika kidogo, nikarekodi, nikamtumia, nilikuwa na namba yake tayari, nikamtumia WhatsApp pale, bro nina hichi hapo unakionaje? Akanambia, akasikia, akasema okay dogo ni good, njoo studio. Kwa kesho yake nikampigia bro Imanoti tena, nikamwambia bro nina idea tayari na nimeshamtumia VM, Amesema niende, akasema okay poa, nakuja kukuchukua kesho tunaondoka. Akanichukua bro Imanoti hadi pale kwa VM, akasikiliza ile kazi pale, akaanza kugonga beat, akagonga frame, akaniambia dogo ingiza sauti kiasi, alafu nyingine mimi nitamalizia. Unaona bana, ndo nikawa nimefanya kurekodi pale kwa hiyo siku.
Yes, of course, kwa mara ya kwanza VM amekutambulisha studio, amekukaribisha I mean studio kwake pale na mkafanikiwa kuweza kuanza kufanya kazi, akakwambia kwamba weka flame, akachora flame vizuri, ukatia sauti, alafu akasema kwamba yeye mwenyewe atakuja kufinalize kazi. Vipi baada ya hiyo moment, kitu gani ambacho kiliweza kuendelea?
Ya baada ya pale hivi kuwa nimerekodi na VM pale. Of course mimi moyoni mwangu nilijisikia furaha sana kwa sababu kazi pale nipo ni demo, si ndio? Ilikuwa demo lakini ilisikika kwa uzuri, alafu ndio my first time nasikia sauti yangu kwenye media kama ile pale, unaona bana. Kwa yani mimi moyoni nilisikia raha sana, na pia nilikuwa nimeenda mimi na brother yangu mmoja pamoja na bro Imanoti, unaona bana. Kwa hiyo akanambia hii ngoma itakuwa kubwa. VM mwenyewe akasema, akabrace kabisa kwamba hii ngoma itakuwa kubwa, mdogo wangu acha nikae nayo. Hiyo hali ya kuniambia kwamba ngoma itakuwa kubwa, myself nilisikia furaha sana.
Ni msanii gani ambaye alikupa athari ya wewe kuweza kutamani moja kwa moja kuweza kuingia kwenye muziki na ukapata imani ya kwamba wewe unaweza ukafanya kitu pia kutokana na msukumo wake? Ni msanii gani huyo ambaye alikuvutia kupitia harakati hizi za kisanaa za kimuziki?
Kipindi bado niko mdogo nilikuwa napenda sana kumsikiliza Alikiba na Diamond kipindi niko mdogo sana, ila pale nilikuwa bado sijajua kama ninaweza nikafanya talent ya muziki, unaona. Ila nilipoanza kukua kujitambua, msanii ambaye alianza kunivutia zaidi nilikuwa napenda kumfuatilia sana Mbosso na Rayvanny. Kwa hiyo nimekuwa nikimfuatilia sana Mbosso na Rayvanny, hao ndio wasanii naowapenda mimi katika muziki, au nasema wanao ni inspire sana kwenye muziki.
Tukianza na Mbosso. Mbosso ni moja kati ya wasanii ambaye sasa hivi ameachia EP yake ya Room Number 3 na of course inafanya vizuri sana. Binafsi akiwa kama ni role model wako, ni kitu gani cha kitofauti ambacho ukimtizama Mbosso unakiona yuko nacho ambacho kinakuvutia na unatamani at least kuweza kukideliver pia kwa upande wako, kwa maana ya kuchukua kile ambacho uko nacho, kukichukua kama somo ama darasa na kukifanyia kazi na kukiweka kwenye sanaa yako? Ni kitu gani ambacho special kwa Mbosso na unavutiwa nacho zaidi?
Kitu special kwa Mbosso nachovutiwa nacho zaidi ni ile uandishi wake na melody zake, namna anavyopanga. Mbosso ni mtu ambaye ni fundi sana, anachambua sana kwenye uandishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafikiria vizuri sana, anafikiria deep, sio mtu wa kuandika haraka haraka, hapana, anafikiria deep afu ndo anafanya kitu. Unaona? Kwa mimi kitu ambacho huwaga najifunza kutoka kwa Mbosso ni ile namna anavyoandika, yani ile ukiangalia design anavyoandika unaona kabisa kumbe huyu ni msanii anayejua, unaona? Alafu pia napenda nidhamu ya Mbosso. Mbosso ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mtulivu. Hicho kitu kinamfanya yeye kupendwa zaidi na watu. Unaona? Ya vitu kama hivyo vinanivutia sana kutoka kwa Mbosso.
Yes, of course umezungumza kwa upana sana kuonyesha namna gani ambavyo unamkubali mtu ambaye unamtizama kama kioo chako, by the way, au vipi? Kwa namna game ya sasa hivi ilivyo, unaitazama vipi ukiwa ndo kwanza msanii umeweza kuingia rasmi kwenye mpambano huu wenye migongano mingi sana, ngoma kali, hit kibao zinatoka? Ukiangalia sasa hivi tupo kwenye summer time, summer jam, kama hivi ngoma ni nyingi sana ambazo watu wanaachia ni back to back. Wewe ukiwa ndo kama msanii wa kwanza, kwa namna gani ambavyo unaiona game, unaona game, unaliona game kwenye upande upi zaidi ambao kwa upande wako unaona mimi kabisa bwana, mimi mbona mimi kwenye hii nafasi mimi naondoka?
Yeah, of course game ni ya moto, game ni kali, na tuseme kwamba game wasanii wamepania sana katika game ya saizi, maana kila mtu anayeachia project zake anaachia vitu ambavyo vinakuwa ni hot. Yo, yani sio ile msimu labda msanii katia kawaida, watu wanafanya kabisa, wanaua na wakisikiza wanacheki kabisa kitu kimetisha zaidi, unaona. Kwa hiyo mimi nachoona hii game inaenda vizuri, na kikubwa zaidi kinachonivutia zaidi kwenye game nje na wasanii, huku tukija wasanii namba 2 au mashabiki. Kwa sasa mashabiki wa Tanzania wanafuatia sana muziki, wanauelewa na wanasupport. Unaona kabisa msanii ukifanya vizuri, ukijitahidi, unapata support kubwa. Unaona, kwa hicho kitu kinafanya game ya Tanzania kukua na kwenda juu zaidi. Hiyo basi mimi naona Mwenyezi Mungu kwa baraka zake akishafanya, akishanyosha mkono wake, moja kwa moja naona njia nitaipata kupitia kwa kudura zake Mwenyezi Mungu na mashabiki wakinipokea kwa uzuri.
Yes, of course track yako ya Upendo inapatikana kwenye majukwaa yote ya kidijitali kwa maana ya Audiomack, sio YouTube, na kwingineko kote kule. Binafsi hapa katikati kumekuwa na mambo mengi sana ambapo wasanii wanalalamikia hawa watu ambao wao I mean ni madistributor ambao wao huwa wanawasambazia kazi zao kwenye hayo majukwaa na kusimamia mienendo ama kila ambacho kinakuwa kinaendelea kule, na mwisho wa siku anakuja anawasilisha kwa msanii. Kwa upande wako umejipanga vipi kuhakikisha kabisa kwamba nawe hatukupati kwenye ile kundi la wasanii ambao wanalalamikia ili swala la distributors? Vipi dashboard ya charts za ngoma zako uko nazo ama ziko vipi kwa upande wako? Umejikita vipi kwenye kuhakikisha unasimamia vitu ambavyo uko navyo kwenye digital platform unakuwa unaona kila ambacho kinafanyika?
Yeah, of course mimi ndo na manage muziki wangu. Kwa hiyo niseme ni dashboard yangu nayo mimi mwenyewe, haimanageiwi na mtu mwingine. Unaona bana? Kwa hiyo taarifa zote za kutoka kwa ma distributors nazipokea mimi kama mimi. Unaona? Labda tuseme kabla sijawa na imani sana au uhakika sana kwamba hawa distributors ninaotumia hawezi wakanizingua, hapana. Ila ninacho imani kwamba kama wanafanya kudistribute ngoma, maana kitu tutaelewana vizuri tu. Unaona? Yeah, kwa siwezi nikasema kwamba labda hawa distributors wakizingua na namna gani, hapana. Unaona? Nachomuomba Mwenyezi Mungu tu mambo yangu yaende sawa na distributors tuende nao sawa.
Kitu ambacho nimekipenda kutoka kwako, umeshaachia audio lakini pia video tayari umeshaishoot na iko tayari, right? Ni lini sasa unaiachia video yako official kwenda kwa umma kwa ajili ya kuweza kuenjoy? Pia audio imeshatoka na watu wanaipenda, wanaifurahia, wanabang nayo, unazungumzia upendo, namna ambavyo mtu kwenye mahusiano ya awali, baada ya kuweza kuwa na vuta nikuvute, kutongozana na kuingia kwenye mahusiano, namna ambavyo mapenzi ya mwanzo yanavyokuwa. Video tutegemee itakuwa ni video namna gani kwenye picha yake kamili kwa namna ambavyo mlivyoifanya?
Yeah, video yake pia iko kwenye picha ya uhalisia wa audio. Yaani nikisema hivyo namaanisha kwamba yani ilivyo audio, ilivyochangamka audio na video yake imekuja kwenye maudhui ya design hiyo moja kwa moja. Ni ya mapenzi na ni ya penzi lililoshamiri, unaona? Kwa penzi linapokuwa limewaka, limechanua kama maua, linakuwa lina dharura, si ndio? Yeah, of course video siwezi nikasema kwamba tutaitoa lini, lakini bado nina mazungumzo na meneja wangu ambayo yupo hapo. Yeah, kwa hiyo ndipo nawasiliana naye, yeye ndio tunajua kwamba tunaachia lini, lakini ni very soon na itachukua muda.
Yes, of course unaweza ukatupatia at least acapella kidogo ya upendo kwa mtu ambaye hajaisikiliza, akaona ni kitu gani ambacho kinapatikana kwenye hiyo ngoma, ili pia naye akatamani kuweza kuidownload na kuweka I mean kuweza kuiweka kwenye playlist yake. Tupe acapella kidogo vibe, hata verse moja na chorus, itakuwa noma sana.
Upendo kama ngalawa, so chunga upepo wa wimbi usizame mwaya. Huko nyuma ni sharti haya, kwa mapenzi ya mateso michosho kuchoreshana. Upendo ni kama maua, ukishachanua upendo hauna dharura. Ukiniacha mimi utaniua, tapoteza dira, umoyo utauparura. Nikuite sweetie, honey, jina gani nikuite wahubani, we nidhibiti ndani, stoki nje sharidhika mami, ni we pekee ndo jua siri zangu, fundi hasa tena fundwa raha zangu, wewe pekee baby we ndo msiri wangu, nikikosa leo aupo kwangu hujaikimbia, yeah. Uko nami milele, hujaikimbia, yeah. Uko nami milele, hujaikimbia. Oh, kama Adam na Hawa kwenye shamba la kahawa tunavyotheleleka daya. Sorry. Oh, kama Adam na Hawa kwenye shamba la kahawa tunavyosereleka dali. Basi punguza madawa, nimeshapagawa chumvi chumvi na sukari. Nikuite switi hani, jina gani nikuite wakubani, we nidhibiti ndani, stoki nje sharidhika mami, niwe pekee ndo jua siri zangu, fundi haswa tena fundi wa raha Yangu wewe pekee baby, wewe ndo msiri wangu, kikosa leo ntapata kesho, weni wangu, hujaikimbia yeah, hey. Uko na mimi milele, hujaikimbia yeah, hey. Uko na mimi milele, hujaikimbia yeah. Yeah, of course. Ladies and gentlemen, naitwa Dylan, ni msanii mpya wa kizazi kipya, nipo kwenye mainstream kwa sasa. E bana, nimekuja kutambulisha nyimbo yangu ya kwanza, ndio track yangu ya kwanza inaenda kwa jina la Upendo. E bana, hii track inapatikana kwenye digital platform zote, namaanisha YouTube, inapatikana Audiomack, Vidmate, Boomplay na Spotify, kote kwenye digital streaming platform zote inapatikana. Ya, e bana, unaweza ukani search au ukanitafuta Instagram, Facebook ama Twitter, naenda kwa jina la Dylan. Yeah, of course natoa shout out zangu nyingi sana kwa VOT Media, natoa shout out kwa brother Imanot, shout out kwa my producer VM. Okay, pia naombeni wa Tanzania mnipokee kwa mikono miwili kabisa. Yeah, mimi ni msanii mpya nakuja, ndo kizazi kipya. Yeah.